Okay, ni time nyingine Mishy Diaries katika section ya ushauri, na leo tunawashauri wanawake wote ambao wameathirika na swala zima la kujichua wao wenyewe, ama kwa lugha nyingine wanawake ambao wanafanya swala zima la punyeto. Katika darasa lililopita tumezungumza na wanaume ambao wameathirika na swala zima la kupiga punyeto. Je, ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza kuachana ama kuondoka katika swala zima la kupiga punyeto? Lakini leo tutadili na wanawake ambao wanaojichua ama wanaofanya punyeto. Kuna baadhi ya wanaume huwa hawajui kama kuna aina fulani ya wanawake ni wanawake ambao wanapiga punyeto. Na wakati mwingine huwa wanajifikiria hivi, inawezekanaje, inakuwaje, mwanamke anafanyaje punyeto yake. Wapo wanawake ambao wamekuwa addicted na swala zima la kujichua wao wenyewe, na ndio maana inafika wakati wanawake hawa hawataki kuwa karibu na wanaume, hawataki kuolewa. Yani wao mara nyingi wanapiga kampeni ya kusema kwamba kuwa single ni beta kuliko kuwa na mwanaume. Kumbe kuna kitu ambacho wanakifanya kwa ajili ya kujifurahisha ama kujiridhisha wao wenyewe. So ikiwa wewe ni mdada ama mwanamke ambaye umekuwa addicted na swala zima la kupiga punyeto, na wakati mwingine huwa unatamani kuacha lakini haujui ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaacha swala zima la kupiga punyeto. Sasa karibu katika njia zifuatazo. Hii itakusaidia kupunguza tatizo lako ama kuondoa tatizo lako kama kweli ni mtu ambaye unahitaji, kwa sababu punyeto kwa wanawake ama kujichua kwa wanawake kuna madhara makubwa sana. Wakati mwingine inaweza kukusababisha ukapata kansa, ama wakati mwingine inaweza kukusababisha ukakosa hata hatua ya kuwa mzazi ama kuwa mama. Sasa kama wewe ni mwanamke ama ni mdada ambaye umekuwa addicted na swala zima la kupiga punyeto ama kujichua kwa kujichezea sehemu zako za siri, baadhi ya wanawake ama wanaume mnaweza mkasema wanawake wanafanyaje? Wao wanafanya punyeto kwa kujichezea katika eneo la uke na kupitia njia tofauti. Wengine wanatumia vidole, wengine wanatumia sijui mwiko, wengine wanatumia matango. Hiyo ni namna ambavyo mtu anaweza kujichua. Sasa njia ya kwanza ambayo inaweza ikakusababisha kwa wewe mwanamke ambaye umekuwa addicted na swala zima la punyeto, basi epuka kulala chali. Inategemea huwa unalala chali wakati gani, iwe mchana ama usiku, lakini epuka kulala chali wakati uko kitandani. Mwanamke ni mtu wa ajabu sana. Mnaweza mkawa mko chumbani na mwanaume wake, lakini akilala chali yeye ana uwezo wa kufanya punyeto ama wa kujichua wakati yuko na mwanaume, na mwanaume asijue huyo mwanamke anafanya kitu gani, tofauti na punyeto ya mwanaume. Sasa mwanamke ukiwa ni mtu ambaye unalala chali, basi unakuwa ni mtu ambaye unalikaribisha swala zima la kupiga punyeto ama kujichua taratibu na kwa kasi zaidi, kwa sababu aina fulani ya mwanamke akilala chali inakuwa ni rahisi mkono wake kupita katika maeneo ya juu ya sehemu za siri na kufanya tendo zima la kujichua ama kujichezea katika eneo la uke wake, na mwisho wa siku anakuwa amefanya punyeto yake. Sasa ukilala kifudifudi, hii itakusaidia kukubana na kukuzuia namna ya kupitisha mkono, ama utakosa nafasi ya kupitisha mkono wa kuchezea basi sehemu yako ya siri. Kwa hiyo badilisha aina ya ulalaji. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda kulala chali, wakati huo huo ni mtu ambaye umekuwa addicted na swala zima la kupiga punyeto, basi badilisha huo ulalaji. Hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unalala kifudifudi, kwa maana mawazo ya mtu ambaye analala kifudifudi na mtu ambaye analala chali ni mawazo mawili tofauti. Kama unabisha, jaribu kulala chali, mawazo yatakayokujia kichwani kwako yatamaanisha hivi kwamba saizi uko na mwanaume, ama saizi labda unaanza kuvuta imagination ya watu ambao wanafanya sex. Lakini ukilala kifudifudi utakuwa ni mtu ambaye unafumba macho kutafuta usingizi ulipo. Kwa hivyo kwa wewe mwanamke ambaye umekuwa addicted na swala zima la kupiga punyeto, badilisha aina ya ulalaji, itakusaidia sana. Kwa maana kuna baadhi ya watu wakilala chali basi inakuwa ni rahisi kujichezea sehemu zake za mwili na kufika hatua zima ya kupiga punyeto. Njia nyingine ambayo kwa wewe mdada umekuwa addicted na swala zima la kupiga punyeto ama kujichua, unatamani kuacha lakini unashindwa namna ya kuacha, basi sikiliza hii hapa. Epuka kuangalia video za ngono.
Hata baadhi ya wanawake wanaoingia katika swala zima la kujichua ni the same na wanaume, kuwa sababu mojawapo inayowasababisha waweze kufikia katika hatua ya kujichua ni swala zima la kuangalia video za ngono. Mwanaume akiangalia video za ngono basi anakwenda bafuni kujimalizia shughuli yake, ila mwanamke anayeangalia video za ngono basi hapo hapo ana uwezo yeye wa kujichua, ana uwezo wa kujichezea katika eneo lake la uke, ana uwezo wa kusugua miguu yake ama kusugua uke wake na mpaka kufikia hatua nzima ya kupiga punyeto. Hivyo epuka kuangalia video za ngono, epuka kufuatilia social media zozote ambazo zinahifadhi swala zima la video za ngono. Hii itakusaidia sana. Pia epuka kusikiliza simulizi za mapenzi ama mazungumzo ambayo yanachochea mahaba. Baadhi ya wanawake wamekuwa addicted sana. Kwa mfano, mwanamke akisikia sauti ya mwanaume ambayo inayoongea kimahaba, wakati mwingine ama mara nyingi sana huwa anahama kihisia. Anakuwa ni mtu ambaye anaingia kwenye hisia za kimapenzi, anaona kama yule mtu anamuongelea yeye. Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye mdhaifu sana. Akisikia sauti ambayo ya mwanaume inaongea kimahaba, kwa hao ambao wamekuwa addicted na swala zima la kujichua, basi ni lazima atajichua, kwa maana ile sauti yenyewe inampandisha hisia. Kwa hiyo epuka kufuatilia simulizi za mapenzi ama mazungumzo yoyote ambayo yanayohusu mahaba. Hii itakusaidia. Pia kama wewe ni mwanamke ambaye umekuwa addicted na swala zima la kujichua ama punyeto, hakikisha unaepuka marafiki ambao walikuingiza katika hiko kitendo, ama hakikisha unaepuka kukaa karibu na watu ambao wa jamii yako. Nikisema watu wa jamii yako ni watu ambao mnafanya kitendo kimoja cha kujichua. Kuna baadhi ya wanawake wamepanga chumba kimoja ama wanaishi nyumba moja, wote ni wanawake. Sasa unakuta hawa wanawake ni watu ambao wote hawataki kuwa na wanaume. Kwa hiyo wanachokifanya wote wanakutana ni watu ambao wanajichua ama wanapiga punyeto. Kwa hiyo ili uweze kushinda huu mtihani ama hili jaribu, hakikisha unakaa mbali na jamii ambayo unafanana nayo. Hii itakusaidia sana, kwa maana ukikaa karibu na mtu ambaye anafanya kitendo ambacho wewe unakifanya hautaweza kuacha kutokana na ushawishi ambao utakuwepo. Kwa hiyo epuka kufanya hiko kitendo ama kukaa na marafiki ambao wamefanana na wewe, kwa maana wanajichua. Hawataweza kukushauri kitu chochote ambacho kitakachokusaidia wewe uweze kuondokana na huo ushetani wa kujichua ama wa kupiga punyeto. Lakini pia ni sehemu cha mwisho, mwanamke hakikisha unaweka chati ya kupunguza siku za kujichua. Kuna baadhi ya wanawake kila muda yeye ni mtu ambaye anajichua, yaani anaweza kapumzika nusu saa. Kwa hiyo punguza muda wa kujichua, punguza siku ambazo unafanya swala zima la punyeto ama muda ambao wewe unakuwa unaingia katika swala zima la kujichua. Kama ulikuwa unafanya masaa 24, basi punguza masaa. Unaweza ukaweka masaa 23, ukaja masaa 22, mpaka unakuja unafanya kwa lisali moja basi. Ama kama ulikuwa unafanya kwa siku 7, punguza zile siku. Ikiwa unatamani kujua hii chati inachorwa vipi ama hii chati unaweza ukaifuatisha vipi, ni cheki kwenye WhatsApp yangu, nitakusaidia ili uweze kuondokana na hili tatizo, kwa maana wanawake wengi wamepata kuathirika, wanawake wengi wamepata kuingia kwenye shida ya kudhalilishwa ama kutengwa na wanaume kwa sababu ya kujichua. Aidha katika wakati ambao unaingia kujichua ulikuwa unaona ni kitu cha kawaida sana kulingana na mazingira uliopo. Aidha labda shuleni ama ulikutana tu labda na marafiki wakakwambia fanya hivi na hivi, ukawa unaona ni kitu cha kawaida. Lakini kwa sasa hivi, yani baada ya kukua ama baada ya maisha kwenda, unaona ni kitu chenye madhara, kwa maana haumtamani mwanaume wako, yani hauna hisia ya mwanaume, ama umeanza kupata madhara ya ndani baada ya kuwa wewe ni mtu ambaye unafanya swala zima la kujichua. Kwa hiyo ni cheki, nitakusaidia kutengeneza chati ambayo itakusaidia kuondokana na swala zima la kujichua kama kweli una nia ya kuondokana na huo ushetani. Lakini pia hakikisha unamwomba Mungu akutie nguvu ili uweze kuondokana katika hilo jaribu, kwa maana akili yako inaweza ikawa inatamani kuacha, lakini mwili wako ukawa hautamani kuacha iko kitu. Kwa hiyo huo ni ushetani. Ni cheki, nitakusaidia kupitia namba zangu ambazo ziko kwenye video. Ukinicheki WhatsApp nitakusaidia. Lakini kama umefuatisha hizi njia za kujikinga na swala zima la kujichua, pia hakikisha unawacheki Natural Energy wakupatie tiba asilia kwa ajili ya kusafisha mirija yako.
Sasa karibu katika njia zifuatazo. Hii itakusaidia kupunguza tatizo lako ama kuondoa tatizo lako kama kweli ni mtu ambaye unahitaji, kwa sababu punyeto kwa wanawake ama kujichua kwa wanawake kuna madhara makubwa sana. Wakati mwingine inaweza kukusababisha ukapata kansa, ama wakati mwingine inaweza kukusababisha ukakosa hata hatua ya kuwa mzazi ama kuwa mama. Sasa kama wewe ni mwanamke ama ni mdada ambaye umekuwa addicted na swala zima la kupiga punyeto ama kujichua. Kujichua kwa kujichezea sehemu zako za siri, baadhi ya wanawake ama wanaume mnaweza mkasema wanawake wanafanyaje? Wao wanafanya punyeto kwa kujichezea katika eneo la uke na kupitia njia tofauti. Wengine wanatumia vidole, wengine wanatumia sijui mwiko, wengine wanatumia matango. Hiyo ni namna ambavyo mtu anaweza kujichua. Sasa njia ya kwanza ambayo inaweza ikakusababisha kwa wewe mwanamke ambaye umekuwa addicted na swala zima la punyeto, basi epuka kulala chali. Inategemea huwa unalala chali wakati gani, iwe mchana ama usiku, lakini epuka kulala chali wakati uko kitandani. Mwanamke ni mtu wa ajabu sana. Mnaweza mkawa mko chumbani na mwanaume wake, lakini akilala chali yeye ana uwezo wa kufanya punyeto ama wa kujichua wakati yuko na mwanaume, na mwanaume asijue huyo mwanamke anafanya kitu gani, tofauti na punyeto ya mwanaume. Sasa mwanamke ukiwa ni mtu ambaye unalala chali, basi unakuwa ni mtu ambaye unalikaribisha swala zima la kupiga punyeto ama kujichua taratibu na kwa kasi zaidi, kwa sababu aina fulani ya mwanamke akilala chali inakuwa ni rahisi mkono wake kupita katika maeneo ya juu ya sehemu za siri na kufanya tendo zima la kujichua ama kujichezea katika eneo la uke wake, na mwisho wa siku anakuwa amefanya punyeto yake. Sasa ukilala kifudifudi, hii itakusaidia kukubana na kukuzuia namna ya kupitisha mkono, ama utakosa nafasi ya kupitisha mkono wa kuchezea basi sehemu yako ya siri. Kwa hiyo badilisha aina ya ulalaji. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda kulala chali, wakati huo huo ni mtu ambaye umekuwa addicted na swala zima la kupiga punyeto, basi badilisha huo ulalaji, hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unalala kifudifudi, kwa maana mawazo ya mtu ambaye analala kifudifudi na mtu ambaye analala chali ni mawazo mawili tofauti. Kama unabisha, jaribu kulala chali, mawazo yatakayokujia kichwani kwako yatamaanisha hivi kwamba saizi uko na mwanaume, ama saizi labda unaanza kuvuta imagination ya watu ambao wanafanya sex. Lakini ukilala kifudifudi utakuwa ni mtu ambaye unafumba macho kutafuta usingizi ulipo. Kwa hivyo kwa wewe mwanamke ambaye umekuwa addicted na swala zima la kupiga punyeto, badilisha aina ya ulalaji, itakusaidia sana. Kwa maana kuna baadhi ya watu wakilala chali basi inakuwa ni rahisi kujichezea sehemu zake za mwili na kufika hatua zima ya kupiga punyeto. Njia nyingine ambayo kwa wewe mdada umekuwa addicted na swala zima la kupiga punyeto ama kujichua, unatamani kuacha lakini unashindwa namna ya kuacha, basi sikiliza hii hapa. Epuka kuangalia video za ngono. Hata baadhi ya wanawake wanaoingia katika swala zima la kujichua ni the same na wanaume, kuwa sababu mojawapo inayowasababisha waweze kufikia katika hatua ya kujichua ni swala zima la kuangalia video za ngono. Mwanaume akiangalia video za ngono basi anakwenda bafuni kujimalizia shughuli yake, ila mwanamke anayeangalia video za ngono basi hapo hapo ana uwezo yeye wa kujichua, ana uwezo wa kujichezea katika eneo lake la uke, ana uwezo wa kusugua miguu yake ama kusugua uke wake na mpaka kufikia hatua nzima ya kupiga punyeto. Hivyo epuka kuangalia video za ngono, epuka kufuatilia social media.